Maana si unaona mtu anavaa labda nguo nyeusi, anajifunga labda kaniki, nguo nyeupe, anachinja labda kuku hapo nje au mbuzi.
Jeshi la polisi mkoani Arusha linamshikilia mzee mmoja anayefahamika kwa jina la Daniel Mbwambo ambaye anasadikika kuwa mganga wa kienyeji kwa tuhuma za kumuua mke wake Upendo Elibariki, mkazi wa mtaa wa Bondeni Kati katika kata ya Terat iliyopo mkoani Arusha. Kwa mujibu wa viongozi wa serikali pamoja na majirani, wanaeleza kwamba awali mtu huyu alikuwa anafanya kazi ya kuendesha teksi, lakini baadaye alikuja kuonekana akiwa anafanya kazi za uganga. Po siku ya tukio, inaelezwa kwamba alimkatakata mke wake na mapanga sehemu mbalimbali na kisha kuwaambia majirani anahitaji askari wa jeshi la polisi wafike, ndipo ambapo atafungua mlango mara baada ya kufanya tukio hilo.
Jina naitwa Zulfa Juma. Hapa ni Bondeni Kati Mapambazuko. Juzi mnamo wa saa 5 za usiku kuna jirani yangu hapo nyuma aliniita. Baada ya kuniita akaniambia, Mama Shadia, Mama Shadia toka. Kuna tukio hapo nyuma kwa babu. Nikamuuliza tukio gani? Akasema sijui, babu ametoka nje ametuita kwamba tokeni, pigeni simu polisi. Kuna nini babu? Babu akarudi ndani, amekimbia akajifungia ndani. Baada ya kujifungia ndani, jirani huyo akafika sehemu ya tukio hapo. Akaona yani pale mlangoni kuna dalili ya damu inayotoka ndani. Baada ya hizo damu ndo akashtuka kuita majirani, na mimi hapa nikampigia jirani yangu, nikawaita na wengine, tukafika hiyo sehemu. Kufika kweli damu zinachuruzika kutoka ndani. Baada ya hapo ndo majirani wanaume wakaita, babu, babu toka, fungua mlango. Akasema mimi siwezi fungua, nasubiri jeshi la polisi. Kuna nini? Hamna kitu, siwezi fungua, kuna jeshi la polisi, wakija ndo nitafungua. Baada ya hapo basi tukafanya mawasiliano na balozi wa mtaa, mwenyekiti na kijana wake. Kijana muda wa saa 7 za usiku akawa amefika hapo. Baada ya kufika akamuita, baba, baba fungua. Baba fungua, baba hakufungua. Baada ya hapo kijana yule akagonga kile kioo pale, sio kama umeona kidirisha. Baada ya kugonga pale, mzee fungua basi mlango, hafungui. Washa taa za ndani. Akawa anajibu kwamba balbu zimeungua. Muda sio muda, kuna msichana yule kijana alikuja na mke wake. Mke naye akasogea, baba fungua mlango, washa taa. Akamjibu yule binti yake kwamba wewe una simu, washa tochi uangalie huko ndani. Binti kweli akawasha simu, akamulika pale kwenye kidirisha kile kuangalia. Kuna mtu chini, madamu yamesambaa huko ndani. Basi watu tukasogea pembeni, tukawa tunasubiri jeshi la polisi. Mnamo wa saa 9 maaskari wakaingia hapo. Walivyoingia, yule mzee akaitwa, wewe mzee fungua, sisi ni jeshi la polisi. Kweli alikaa ndani ya dakika 10, 15 akawa amefungua mwenyewe. Alipofungua huko ndani ni giza. Washa taa, balbu zimeungua, washa taa, balbu zimeungua. Maaskari akasema washa taa kwa mara ya mwisho. Kweli baadaye alinyenyuka na hisi akawasha taa kukawaka. Walipowaka ndo watu wakaona mwili uko hapo chini, madamu yamesambaa. Mdooni maaskari sasa. Hatujui. Na hata kama wana ugomvi hawana, hatujui. Mzee kipindi cha mwanzo alikuwa anaendeshaga teksi. Lakini kwa baadaye akawa ni kama vile mganga. Yaani tunavyoona mazingira yake. Maana si unaona mtu anavaa labda nguo nyeusi, anajifunga labda kaniki, nguo nyeupe, anachinja labda kuku hapo nje au mbuzi. Sasa unajua ni mtu ana mazingira yake mwenyewe. Sasa huwezi mfuatilia mtu katika mazingira yake hayo. Yaani watu wanakuja kama vile kuaguliwa sasa. Ila sisi hatuwajua watu, ni watu wake anayewajua yeye. Kwa kweli mke wake waliachanaga kipindi cha nyuma hapo. Akawa amerudi huko kwa watoto wake, amekaa sana huko Uswahilini. Hatujui kazi anayefanya. Yaani hapo kwa hapo kwa huyu baba amerudi muda sio mrefu. Hana hata miezi miwili. Hapana, yaani mtu sio vurugu, ni mtu yuko kimya. Hata kusema labda na jirani labda kushirikiana kivile sana, hapana. Wala vurugu hamna, wala sio mlevi. Ila kiundani sisi hatujui.
Mwenyekiti wa mtaa wa Bondeni Kati Samuel Kerika akizungumza na Ayo TV pamoja na millardayo.com Amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza jinsi ambavyo alivyoweza kufika katika eneo hilo na kumkamata mtuhumiwa huyo.
Kwa majina ninaitwa Samuel Kerika, mwenyekiti wa mtaa wa Bondeni Kati, kata ya Terrat, jiji la Arusha. Mnamo tarehe 7 majira ya saa 5 ulitokea taharuki ndani ya mtaa wangu wa Bondeni Kati wa baba mmoja kumkatakata mke wake mpaka hali hiyo ikampelekea yule mama umauti au ikamsababisha kupata umauti. Baada ya tukio hilo, baada ya yule bwana kufanya hivyo, yule mtuhumiwa kufanya hivyo, alichukua hatua ya kuwaita majirani. Alivyowaita majirani, majirani wakafika pale. Alivyoona majirani wanakuja, aliingia ndani akafunga mlango wake. Jirani alipofika pale mlangoni kwake, alimwambia, mimi nimeshamaliza kuua. Baada ya kumwambia hivyo, baada ya kusema hivyo, jirani akamwambia basi fungua mlango. Akamwambia mimi sifungui mlango wangu mpaka polisi wafike. Majirani walivyoona hivyo walichukua hatua, wakanipigia simu na mimi nikafika pale. Baada ya kupokea hizo taarifa, na mimi nilipotoa taarifa kituo cha polisi, polisi nao walifika pale, tulifika wote kwa pamoja. Yule mtuhumiwa akafungua mlango, muda huo ilikuwa ni saa 7. Akafungua mlango. Baada ya kufungua mlango, polisi tukaingia ndani, polisi wakaingia ndani na mimi mwenyekiti, tukautoa mwili nje pamoja na yule mtuhumiwa, tukamtoa nje, mwili tukapeleka kituo cha afya, tukaenda kumuhifadhi pale mochwari kituo cha afya Muriet. Baada ya kumuhifadhi mtuhumiwa tukampeleka kituo cha polisi.
Mimi kwa jina naitwa Pasis Dismas Mtuka. Hapa ni sehemu ambayo marehemu aliuawa na mume wake. Sababu haijajulikana mpaka saizi kwa kweli, si kama majirani. Kwa sababu muhusika alipofanya hilo tukio alikuwa ni yeye, walikuwa naishi kwanza yeye na mke wake tu. Nadhani alikatwa mapanga sehemu za kichwani, mgongoni. Kwa hivyo marehemu kweli akapoteza uhai.